Mathayo sura ya 20. Kwa sababu tumeshasoma tayari, tutakuwa tunaangalia vitu vichache kutokea hapo. Amen. Jana tuliangalia mambo kadhaa kutoka kwenye hiyo mstari wa kwanza mpaka 16. Na jambo la kwanza tuliangalia kuhusu eneo la kibali, la pili kuhusu neema, la tatu kuhusu malipo. Malipo ambayo yalikuwa ni malipo ya upendeleo. Sema amen. Na siku ya leo nataka tuangalie vitu vichache ambavyo vitatusaidia. Nataka tuangalie kuanzia mstari ule wa 8. Angalia Mathayo sura ya 20 mstari wa 8. Tutaangalia vitu vichache tokea hapo. Anasema kulipokuchwa yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianza wa mwisho hata wa kwanza. Ukianza na wa mwisho then uende wa kwanza. Nikasema kitu kimoja siku ya jana, nikasema kitu ambacho kilifanya wale wa mwisho walipwe kwanza ilikuwa ni neema. Sema amen. Kama ambavyo watu wengi leo wameshatangulia kwenye vitu vingi. Nataka nikwambie kitu kimoja, kuna watu wameshakutangulia kwenye maisha. Kuna watu wamekutangulia kwenye biashara, wamekutangulia kwenye ndoa, wamekutangulia kwenye huduma, wamekutangulia kwenye kila eneo la maisha. Lakini kitu gani ambacho kinaweza kikakuchukua mbele yao? Ni neema. Sema amen. Mtu mmoja sema neema. Mtu mmoja sema neema. Maandiko yanasema yule bosi akasema hawa waliotangulia watalipwa baadaye. Anza na wale waliokuja mwisho, kama ambavyo wewe katika mwezi huu itakavyokuwa kwako. Bwana atakutendea mema katika jina la Yesu. Nasema Bwana atakutendea mema katika jina la Yesu. Anasema walipe ujira wao ukianza wa mwisho hata wa kwanza. Then mstari wa 8. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahili taabu na hali za mchana kutwa. Mstari wa 13, naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Angalia maneno ya mstari wa 15. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Paza amen katika jina la Yesu. Paza amen katika jina la Yesu. Nataka nianze kukuonesha vitu kadhaa kwenye mistari hii michache. Jambo la kwanza ambalo nataka nikuoneshe leo, nataka nikufundishe namna ya kushughulika na watu wanaofikiri kuwa ni bora kuliko wewe. Sema amen. Sema amen. Kwenye mstari ule wa 10, angalia pale. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Angalia mstari wa 10. Wale watu waliotangulia wakadhani, hebu sema walidhani watapokea zaidi. So kwenye maisha kuna watu waga wana tabia ya kufikiri wao ni bora kuliko wengine. Kuna watu wanafikirigi ya kwamba wao wanastahili kuolewa kuliko wewe. So hata vile ambavyo umechelewa kuolewa, wanafikiri ya kwamba wewe unastahili kuchelewa kuolewa kwa sababu ya sura yako. Nasema Mungu ataenda kuwashangaza katika jina la Yesu. Nasema tena Mungu ataenda kuwashangaza kwa jina la Yesu. Kuna mtu mwingine anafikiri kwa sababu yeye ni mweupe sana, basi amestahili kuolewa kuliko yule mweusi.
Au kwa sababu yeye ni kwenye familia yake walikuwa matajiri tokea mwanzo. Kwa hiyo kuna watu ambao hawatakiwi kuwa matajiri, hata wakianza kuwa matajiri wanakasirika. Nasema Mungu atawasurprise kwa jina la Yesu. Nasema tena Mungu atawasurprise kwa jina la Yesu. Maandiko yanaonyesha wazi hawa jamaa waliotangulia asubuhi wakafikiri ya kwamba wale waliokuja jioni hawastahili kupokea kama wao. Kuna watu kwenye maisha ndani yao wanajisikiaga vibaya kama mtu ambaye alikuwa maskini akianza kuwa tajiri. Kama kuna familia mabinti walikuwa hawaolewi, wakianza kuolewa kuna watu wanakasirikaga. Wanafikiri familia yetu ingetangulia kwanza kuolewa. Ninamwombea mtu mmoja hapa katika jina la Yesu. Yeyote ambaye anatembea kwenye laana ya watu ambao wanafikiri wao ni bora kutangulia, wao wanatakiwa kuwa nyuma. Nisikilize, hiyo laana inavunjika leo kwa jina la Yesu. Hayo matazamio ya watu wabaya kwenye maisha yako, hayo matazamio yanavunjika kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema hawa watu walikuwa wamekaa, alafu wakawa wanafikiri ya kwamba no, hawa watu hawakupaswa kulipwa dinari kama sisi tunavyolipa dinari. Angalia pale mstari wa 10. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi. Walidhani ya kwamba wao wanatakiwa kuwa navyo zaidi. Kuna watu wametangulia kwenye maisha na wanafikiri ya kwamba kuwa juu kwenye maisha ni wao tu wanastahili. Kuna watu ni wahubiri wa Injili wanafikiri ya kwamba mtu mwingine anapoinuka kutoka chini hakustahili. Kwa nini anainuka? Kwa nini yeye anajidai sasa hivi anakuwa mkubwa? Listen to me. Mungu waga anaamua nani amuinue, nani amshushe, nani ampandishe juu, nani amwangushe chini. Listen to me. Be careful the way you treat people. Uwe makini namna unavyowafanyia watu. Nisikilize, vile unavyopenda mabaya ya wapate wenzako. Kuna watu wanafikiri kwamba wao ndo wanatakiwa wawe wanakula vizuri nyumbani kwao. Akisikia kwamba kila siku unakula kanyama, unakaangiza, anajisikia vibaya kwamba anatoa wapi hela huyu. Wakisikia kwamba yule jamaa amepanda cheo, wanajisikia vibaya. Nisikilize, unatakiwa uwe na akili. Kuna watu ambao wanakuwazia mabaya. Kuna watu ambao wameshajiapiza ya kwamba wewe hutakiwi kupanda kwenye maisha, hautakiwi kuinuka kwenye maisha. Ninakuombea leo katika jina la Yesu. Tunapoomba Mungu akupeleke juu katika jina la Yesu aliye hai. Nasema Mungu akupeleke juu katika jina la Yesu aliye hai. Now listen to me. Ufanye nini sasa? Namna ili ushughulike na watu wanaofikiri kuwa ni bora kuliko wewe, wanaofikiri kwamba walistahili kuliko wewe, wanaofikiria kwamba wewe unatakiwa upate mabaya tu, upate mabaya tu. Ufanye nini? Jambo la kwanza, kuza mtazamo unaokupa nguvu unapokuwa pamoja nao. Kuna watu utakuwa unakaa nao na wao fikra zao zinasema wewe ulitakiwa kuwa chini. So ukikaa pamoja nao, hakikisha attitude yako ni kubwa. Usijioneshe kuwa ni duni kuliko wao. Wangapi wamenielewa? Usijioneshe kwamba wewe ni dhaifu kuliko wao. Kuna watu ni kweli tumetokea kwenye familia za watu wasio na pesa, watu wasio matajiri, lakini ndani yetu kuna mtazamo wa kitajiri. Ni kweli tumetoka kwenye familia ambazo hazina mwelekeo wa mbele wala nyuma, lakini kupitia sisi familia zetu zitapata mwelekeo katika jina la Yesu aliye hai. So unapokaa na hao watu, onesha ya kwamba una akili timamu. Kuna watu wakikaa wanajionaga wao dhaifu. Oh, unajua sisi ni watu wa kawaida tu, unajua familia yetu sisi ni maskini, unajua hawa ni familia ilitangulia, unajua hawa kwenye ukoo wetu ndo watu ambao wana hela. Come on, achana na huo ujinga. Unanisikia ninachoongea? Ukikaa na watu ambao wanafikiri wewe ni mtu dhaifu, jioneshe na wewe una nguvu. Achana na mtazamo dhaifu. Kuna watu wanafikiri ya kwamba wewe hutaki kuolewa, waoneshe ya kwamba siku moja nitaolewa, na wewe utakuja kwenye harusi yangu, na wewe utakuja kwenye harusi yangu, na wewe utakuwa unapika mchele nyumbani kwangu, wewe utakuja kwenye harusi yangu, wewe utaleta zawadi. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Usijioneshe kwamba wewe ni duni. Sio kiburi. Nisikilize, Kuna utofauti wa kiburi na kuwa na mtazamo chanya kuhusu maisha yako. Kuna watu wanafikiri ya kwamba ukiwa na mtazamo chanya kuhusu maisha yako wewe una kiburi. Kuna watu wana tabia ya kutawala wengine, ya kuonea wengine, ya kuwakandamiza wengine. So ukiwa na mtazamo kwamba mimi sitaki kunyenyekea kwenye upumbavu. Kuna watu wanapenda ukiwa unaenda kwao uwe unatetemeka kwa sababu wana hela. Unatetemeka, unalia, unatetemeka, unanungunika. No, stop doing that. Achana na huo mtazamo ambao unakuonesha uendi kokote kwenye maisha. Achana na maisha ya kuwa chawa. Sema amen kama unanielewa. Kuna watu hawaishi maisha yao, wamekuwa kama machawa. Unaenda unatetemeka kwa mtu. No, huo sio unyenyekevu. Kuna mtu ananielewa? Maandiko yanasema hawa jamaa walitaka wao ndo wawe juu, wao ndo walipwe zaidi. Kama hao umewalipa dinari, basi si utulipe dinari 10. Wao ndo walifikiri hivyo. So hakikisha mtazamo wako unaurekebisha. Usijione duni kwa sababu ulichelewa kwenye maisha. Usijione duni kwa sababu umechelewa kuolewa. Usijione duni kwa sababu umechelewa kupata pesa. Usijione duni kwa sababu hujafanikiwa kama wao. Haimaanishi kwamba wewe kwa sababu hujafanikiwa basi wewe ni duni. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Nasema utapiga mbio mbele yao kwa jina la Yesu. Nasema Mungu atakuchukua, atakupeleka mbele yao katika jina la Yesu aliye hai. Acha huo mtazamo wa kujiona hufai. Acha huo mtazamo wa kujiona ustahili. Ukikaa na wenye pesa unajiona kama mimi kama kunguni tu hapo, unajua mimi bosi, yani hapa nipo tu, mimi kama mimi ndo chawa wako, mimi nitakuwa nakufutia viatu. Mimi, come on, it is good. Lakini acha mtazamo duni. Acha kutia huruma. Nasema kuna mtu mmoja Bwana anampeleka mahali katika jina la Yesu. Nasema Bwana anakupeleka mahali kwa jina la Yesu. Nasema tena Bwana anakupeleka mahali kwa jina la Yesu. Wale watu walipokaa pamoja na bosi, haujaona mahali kwamba walitia huruma, kwamba bosi unajua, bosi unajua. No, maandiko yanazungumza wazi, walienda wakapokea. Walipokea wakiwa na mentality ya kwamba this is grace. Sema amen kama unanielewa. Namba 2, tunza kibali chako kwa Bwana wako, kwa sababu unafanya kazi kwa kibali chake na sio kwa matakwa ya watu wengine. Tunza kibali chako kwa Bwana. Nisikilize, hata kama watu watakuchukia, Mungu akikupenda utastawi. Yusufu alichukiwa na ndugu zake kwa sababu alikuwa na ndoto kubwa. Alichukiwa na ndugu zake kwa sababu alikuwa anayaona mambo makubwa ya baadaye. Maandiko yanasema, lakini kwa sababu Yusufu amekasirikiwa, haikuzuia Yusufu kwenda juu. Haitazuia chochote kwenye maisha yako. Wao wawe na ndita, wao wamekasirika. Nasikiliza, haitabadilisha kwamba Mungu atakuinua. Haitabadilisha kwamba Mungu atakupa ndoa nzuri. Na jioni ya leo nimekuja kuombea katika jina la Yesu aliye hai. Waache wakasirike, waache wanune, lakini mwezi wa 11 Bwana anakutokea. Nasema mwezi wa 11 Bwana anakutokea. Waache wakiwa wanapiga kelele, lakini mwezi wa 11 Mungu alisala 11 anaenda kuyatokea maisha yako, anaenda kutokea biashara yako, anaenda kutokea maisha yako. In the name of Jesus. Hautabaki kawaida. Nasema hautabaki kawaida. Nasema hautabaki kawaida. Jambo la muhimu ni lipi? Endelea kutunza kibali chako kwa Bwana wako. Yesu, mimi naendelea kukaa na wewe hata kama bado sijatoboa, naendelea kukaa na wewe, naendelea kukaa na wewe. Nisikilize, ili ushinde wale adui zako, tunza kibali kwa Mungu. Nisikilize, kuna wengine ni wachawi, hawataki uendelee kwa sababu ya uchawi wao. Nasema utaenda mbele pamoja na uchawi wao. Waache waloge sana, lakini utaenda mbele yao. Haujanielewa bado? Nasema waache waloge, waache wawange, lakini utaenda mbele yao. Paza amen. Paza amen. Paza amen. Paza amen. Kwenye maisha, usipojua kutunza kibali chako kwa Mungu, utapoteza kibali chako kwa watu. Usipojua kutunza kibali chako kwa Mungu, utapoteza kibali chako kwa watu. Kitu ambacho kinafanya kibali chako kiendelee ni kile kibali ulichonacho kwa Mungu. Ukiwa na kibali kwa Mungu, watu watakupenda.
Ukiwa na kibali kwa Mungu watu watakusikiliza. Ukiwa na kibali kwa Mungu watu watakupa vitu ambavyo hata walikuwa hawataki kukupa. Nasema ukiwa na kibali kwa Mungu watu watakupa mioyo yao. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Jambo la muhimu la kufanya, tunza kibali chako kwa bosi. Wale walioajiriwa saa 11, kitu walichokuwa nacho ni kimoja, ni kibali kwa bosi. Sometimes wahubiri wenzio wanaweza wakakuchukia, wachungaji wenzako wanaweza kukasirikia, maaposto wenzio wanaweza kukasirikia, wachungaji wanaweza wakakukasirikia, wale unaofanya nao kazi ofisini wanaweza wakakukasirikia, wale ambao wanajiita ndugu zako wanaweza wakakuchukia. Lakini one thing that is sure, hakikisha kwamba kibali chako kimesimama na Bwana. Hakikisha kwamba kibali chako Bwana hajakitoa kwako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kama Mungu ataendelea kukufurahia, ndoa yako itakaa salama. Nisikilize, kuna watu wanachukiwa na ndugu zao. Wanasema huyu kwa nini kaka yetu amemuoa? Kwa nini mtoto wetu amemuoa fulani? Nisikilize, kama umeolewa, wewe uliyeolewa, tunza kibali chako kwa Mungu. Kwa sababu hata ndugu wanageukaga. Wanasemaga huyu mwanamke umemtoa wapi huyu? Umemtoa wapi, hafai? Lakini kama kibali chako kitakuwa kwa Mungu, ndoa yako itakaa salama. Wakati mwingine wafanyabiashara wenzio wanaweza wakakuchongea, wanaweza wakakusemea vibaya, wanaweza wakakufanyia hila. Lakini kama kibali chako kipo kwa Mungu, hata pamoja na hila zao wataanguka, pamoja na hila zao watafeli. Kuna watu ambao walimfanyia vibaya Daniel. Maandiko yanasema wale waliokuwa wanafanya kazi pamoja na Daniel wakamsemea vibaya kwa mfalme, wakaenda wakamchongea. Lakini Daniel alitunza kibali chake kwa Mungu. Mfalme aliwasikiliza watu waovu, mfalme aliwasikiliza watu wabaya, lakini Daniel alitunza kibali chake kwa Mungu. Anasema no, mimi nitaendelea kuomba. Na Daniel, maandiko yanasema akaongeza muda wa kuongea na Mungu, akaongeza muda mara tatu. Watu wanapokuchukia, ongeza muda wa kupendeza Mungu, ongeza muda wa kufanya kazi ya Mungu, ongeza muda, anza kutafuta kujipendekeza zaidi kwa Mungu. Why? Kwa sababu wanapokuchukia ndio wakati wanapotaka kukuangamiza, na hawataweza kukuangamiza kama Mungu ni rafiki yako. Hawataweza kukushusha kama Mungu ni rafiki yako. Na ndio maana kitu pekee ambacho ni cha uhakika ni urafiki wako na Mungu. Tunza urafiki wako na Mungu. Tunza urafiki wako na Mungu. Wakati ndugu zako wanakukasirikia, urafiki wako na Mungu uwe vizuri. Yusufu ndugu zake wanamkataa, wakamtumbukiza kwenye shimo ili wamuue. Wakamtoa kwenye shimo wao wenyewe tena wakamuuza kwa Wamidian. Wakampeleka Misri akawa mtumwa kule. Walijua wameshamaliza kila kitu. Kitu ambacho kilimtunza Yusufu ni kibali. Kuna mtu ananielewa? Kibali chako kwa Mungu ni usalama wako. Ndarudia tena, kibali chako kwa Mungu ni usalama wako. Maandiko yanazungumza hawa watu walikasirika. Ukisoma mstari wa 11, maandiko yanaonyesha hawa jamaa walikasirika. Basi wakisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba. Wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahili taabu na hari za mchana kutwa. Kuna watu watakuwa wanainua mashtaka. Kuna watu kwa sababu wanajifikiri wao ni bora kuliko wewe, watainua maneno. Kitu pekee ambacho kitakutunza ni kibali chako kwa Mungu, namna ambavyo unahusiana na Mungu. Jambo la tatu unalotakiwa kulifanya, fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Endelea kujikomba kwa Mungu zaidi. Maandiko yanasema Danieli akaongeza muda wa kuomba. Badala ya kuomba mara moja, akaanza kuomba mara tatu. Wakati maadui wanainuka, Danieli akaongeza urafiki na Mungu. Wakati Danieli watu wanamkasirikia, Danieli akaongeza urafiki na Mungu. Nisikilize, wakati adui zako wanakukasirikia, ongeza muda wa kukaa nyumbani mwa Bwana. Asubuhi njoo nyumbani mwa Bwana, jioni njoo nyumbani mwa Bwana. Anza kuongea na Bwana, anza kusema na Bwana. Wakati adui zako wanainuka, the best thing to do is to increase your intimacy with God. Ongeza urafiki wako na Mungu. Wakiwa wanakasirika, wewe Bwana anakuwa rafiki yako. Listen to me. Daniel ilifika hatua wakamchukua wakamtumbukiza kwenye simba. Walipomtumbukiza kwenye simba, simba wakawa rafiki wa Daniel.
Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ninakuombea jioni ya leo katika jina la Yesu. Waliokuwa wanafikiri yale matatizo yatakuwa, nasema hayatakuwa kwa jina la Yesu. Waliokuwa wanafikiri chuki zao zitakupoteza, hazitakupoteza kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, yeyote ambaye anasimama kwa chuki kinyume chako, kwa chuki kinyume cha maisha yako, atakuona unaenda mbele, atakuona unakaa na simba, atakuona unakaa na simba in the name of Jesus. Sema amen. Kuna watu wanafikiri ya kwamba watakuangusha. Kuna watu wanafikiri ya kwamba watakushusha. Lakini kitu pekee ambacho kitatunza maisha yako ni bidii yako kwa Mungu. Ongeza bidii yako kwa Mungu. Waliokuwa wamekuandikia ya kwamba huyu jamaa asitoboe, huyu jamaa asifanikiwe, huyu jamaa asiendelee, wakakuone huko ng'ambo ya pili. Wangapi wananielewa? Kuna watu watawaona mpo kwenye ng'ambo ya harusi yako. Watakuona tu upo kwenye shela, hawatajua ilikuwaje na uchumba ulikaa na harusi inaenda kufungwa na haya. Kuna watu watakuona tu umeshajenga, hawakuona hata ni lini msingi uliweka. Kuna watu Mungu mtaenda kufichwa na Bwana wakati huu. Nasema hivi kwa sababu ya bidii mlionayo kwa Bwana, mnaenda kufichwa na kazi zenu, mnaenda kufichwa na miradi yenu. Kuna adui zenu wanapokuja watakuwa wanakuja tu wanasema, ah, jamaa umeshanunua gari. Unaambia yes, tayari nina gari. Katika jina la Yesu ipokee hiyo neema. Nasema ipokee hiyo neema. Kuna watu mtakuwa mnarudi kijijini kwenu, kuna watu mlikuwa mnalogwa na maskrini yanawekwa, wanawachoma kabisa, wanawaua. Alafu kesho wanaamka wanakuta mnapigwa mswaki. Alafu kesho wanakuja wanashangaa una drive gari. Ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai. Utalindwa mbele ya adui zako. Kama Daniel alivyotumbukizwa kwenye tundu la simba, walipoamka asubuhi wanaita Daniel, Daniel, Daniel anasema naam, naam, naam mfalme. Kwenye tundu la simba, je, simba hawajakudhuru? Hapana Bwana. Wa Bwana hasijadhuriwa na chochote, kwa sababu Bwana ametuma malaika wake, wamefunga makana ya simba. Nasema Bwana anafunga makana ya umaskini. Ule umaskini waliotarajia utakuwa nao, ule umaskini unaondoka. Nasema ile ndoa ambayo ilitarajiwa kuvunjika, wataiona mwaka wa kwanza inatoboa, mwaka wa pili inatoboa, mwaka wa tatu inatoboa, mwaka wa nne inatoboa, mwaka wa tano inatoboa. Nasema kifo hakipo mpaka Yesu ajapo, katika jina la Yesu aliye hai. Waliofikiria kwamba utakufa wanakuona kesho unazidi kunawiri, kesho unazidi kuendelea. Ndo kwanza viwanja vinakuja, ndo kwanza magari yanakuja. Pokea hiyo neema. Paza amen. Paza amen. Fanya kwa bidii kwa Bwana. That is the only security that you need. Usalama unaohitaji ni bidii yako kwa Bwana. Unaupata kwa bidii kwa Bwana. Ongeza bidii. Wale jamaa walipopewa kazi ndani ya lisali moja, walifanya kazi isivyo kawaida. Mpaka bosi alipokuwa anaangalia sema, no, no, no. These people they deserve. Wanastahili dinari moja. Kuna wakati Mungu akiangalia anasema huyu jamaa anastahili kuwa na kampuni yake. Mungu akikuangalia bidii ulionayo anasema come on, huyu mtu anastahili kuwa na nyumba zake, sio nyumba yake, nyumba zake. Nasema kuna mtu mmoja Mungu anaenda kumuinua hapa kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya bidii ulionayo, nasema Mungu anaenda kukuinua katika jina la Yesu. Nasema Mungu anaenda kukuinua katika jina la Yesu. Maandiko yanasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Nasema Bwana anakuandalia meza ya utajiri mbele ya adui zako. Nasema Bwana anakuandalia ndoa nzuri mbele ya adui zako. Nasema Bwana anakupa watoto wazuri mbele ya wanaokuchukia. Nasema Bwana anakuinua mbele ya adui zako. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema receive that grace in the name of Jesus. Ipokee hiyo neema katika jina la Yesu. Ipokee hiyo neema katika jina la Yesu. Ipokee hiyo neema katika jina la Yesu. Neema ambayo inakufanya ufanikiwe mbele ya adui zako. Maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Mwanzo 26. Maandiko yanasema wakati Isaka amefanikiwa mbele ya adui zake, adui zake wakaanza kusema no, inabidi tukapatane na Isaka kwa sababu anazidi kuwa mwenye nguvu kuliko sisi. Nasema adui zako watakuja wakutafute, wapatane na wewe. Waliokuchukia watakuja wakutafute, waungane na wewe. Waliosema hautafanikiwa watakuja kukopa kwako, watakuja kuomba kwako, watakuja kuomba kwako. Ilifika wakati Yusufu alipoinuliwa, maandiko yanasema ndugu zake wakamfuata Misri. Nasema watakufuata kwa jina la Yesu, watakufuata kwa jina la Yesu. Nasema watakufuata kwa jina la Yesu. Waliojiapiza kwa kung'ata na ulimi wakasema hautafanikiwa, watakuona unatoboa. Nasema watakuona unatoboa. Nasema watakuona unatoboa. Nasema watakuona unatoboa. Na ukiwa unatoboa watakuja kupatana na wewe. Paza amen. Paza amen. Mambo yote yanawezekana kwake aaminiye. Sema amen. Sometimes hauhitaji ndugu wawepo ndugu 50 waliofanikiwa kwenye familia. Kati ya watoto 12 wa Yakobo, aliyekuwa amefanikiwa alikuwa ni Yusufu. Nasema na wewe utakuwa mmoja wapo kwa jina la Yesu. Kati ya watoto 8 wa baba yako, kati ya watoto 7, kati ya watoto 5, kati ya watoto 3, kati ya watoto 12, nasema na wewe utakuwa mmoja kati ya watu waliofanikiwa. Nasema utafanikiwa zaidi yao. Nasema utaendelea zaidi yao. Kama ambavyo ilikuwa kwa Yusufu, alipiga mbio mbele ya kaka zake, akafanikiwa zaidi ya kaka zake. Ninakuombea jioni ya leo, neema ya kuwa mbele ya ndugu zako iwe juu yako. Neema ya kuwa mbele ya watu waliokutangulia iwe juu yako. Ipokee hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Sema kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Paza amen. Paza amen. Alright. Tulikuwa tunaangalia jambo la kwanza, lazima ujue kushughulika na watu wanaofikiri kuwa ni bora kuliko wewe. Na nisikilize, kwenye maisha kuna watu mara zote watafikiri kwamba ni bora kuliko wewe. Watafikiri ya kwamba wewe ustahili kuwa na kitu fulani kizuri. Lazima ujue kushughulika nao watu. Namna ya kwanza, jilinde kimtazamo. Hakikisha una mtazamo chanya kuhusu maisha yako mwenyewe. Hakikisha unajiamini vya kutosha. Usiwe duni ukiwa mbele yao. Wale ambao wanafikiria kwamba watoto wako watakuwa maskini na wao watoto wao ndo watazidi kuwa matajiri. Listen to me. Mungu sio Athumani. Mungu sio mjomba wao wala shangazi yao. Unielewe vizuri kwamba kuna kikao cha familia ambacho Mungu labda ndo yupo kwenye hicho kikao kama mjomba wao. Ingekuwa Mungu ni mjomba wao, wewe usingefanikiwa. Wala jioni ya leo tusingekusanyika hapa. Kama Mungu angekuwa mjomba wake fulani, tungekuwa tunajikomba kwa hao ambao Mungu ni mjomba wao. Lakini kwa sababu Mungu ni baba yetu, ni baba ya walio chini na baba walio juu. Walio chini wanasema tunaenda kwa baba yetu aliye juu. Wanasema tutafanikiwa kwa sababu Mungu wetu yuko juu. Nisikilize, haimaanishi kwamba ukiwa chini leo kesho utakuwa chini. Hapana. Kwa Mungu hakunaga kwamba tutakuwa tumepanda alafu kesho tutashuka. No, tunatoka chini tunaenda juu. Maandiko yanasema na mkisha kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu. Tafakari biashara kubwa, tafakari ndoa nzuri, tafakari watoto wazuri. Hakikisha mentality yako inakuonesha kuna mahali unaenda. Linda mtazamo wako. Asiweko mtu ambaye ana control mtazamo wako. Asiweko mtu ambaye anakutawala mawazo yako. Asiweko mtu ambaye anakuweka chini ya miguu yake. Na ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai, sawa na neno la Bwana, utamseta adui yako chini ya miguu yako upesi. Pokea neema ya kuseta adui yako chini ya miguu yako. Pokea neema ya kuwaseta wanaokuchukia chini ya miguu yako. Pokea hiyo neema jioni ya leo. Pokea hiyo neema jioni ya leo. Neno la Mungu ni kweli. Nasema neno la Mungu ni kweli. Nasema neno la Mungu ni kweli. Na kwa sababu ni kweli, hautakuwa chini. Narudia tena, hautakuwa chini. Nasema hautakuwa chini. Nasema hautakuwa chini katika jina la Yesu aliye hai. Jambo la pili, lazima uwe na ufahamu wa namna ya kushughulika na mashtaka ya adui zako kinyume chako.
Adui zako wataleta mashtaka, lakini ni muhimu uwe na ufahamu wa namna ya kushughulika na mashtaka ya adui zako yaliyo kinyume chako. Make sure that you have knowledge of how to deal with the accusation of your enemies against you. Hakikisha ya kwamba unajua namna ya kudeal na accusation za adui zako. Kuna watu ambao wataleta mashtaka kinyume chako. Wataleta mashtaka kwamba mwezi huu haustahili wewe kulipwa, mwezi huu haustahili kuwa na kitu kizuri, mwezi huu haustahili kupokea vizuri. Listen to me, you must have knowledge. Kumbuka hawa jamaa walienda mbele ya boss na mashtaka yao walivyoyapeleka, wanasema hawa jamaa wameingia kufanya kazi lisali moja, inakuwaje walipwe sawa na sisi? Ukiangalia mashtaka ni kweli. So inahitajika hekima namna ya kushughulika na mashtaka. Kuna mashtaka ambayo yanakuja kwako ni ya ukweli. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Ni kweli wewe ulikuwa ufai, ni kweli. Ni kweli wewe ulikuwa ustahili, ni kweli. Ukiangalia mashtaka yao na maelezo yao, I say ni ya ukweli. Ufanyeje? Na kumbuka kwenye mstari unaofuata maandiko yanasema wakamnung'unikia bwana wao. Kwenye Kiingereza alikuwa anatumia neno zuri sana, nitakuonesha hapa. Kwenye Kiingereza ule mstari wa 11 anasema, and when they had received it they murmured against the good man of the house. So walikuwa wanaenda kulalamika kwa yule mtu, na maandiko yanasema yule mtu alikuwa sio mtu tu, alikuwa a good man of the house. A good man. So walikuwa wanajua kabisa huyu mtu ni mzuri. So wote tunajua Mungu wetu ni mzuri. Kuna watu watapeleka mashtaka kwa Mungu kwamba huyu jamaa kwa nini unamfanikisha Mungu? Mimi nimekaa kanisani miaka mingi lakini sijafanikiwa. Kuna wengine wanasema no, no, no. Huyu jamaa lazima tumloge. Ulozi ni mashtaka. Kuna watu ukiangalia kweli mnastahili kulogeka. Ni mashtaka ya adui zako. Lakini utatokaje kwenye hayo mashtaka? Naona watu wamesikiliza kwa umakini. Sema amen. Sema amen. Nataka nikuoneshe vizuri. Amen. Amen. Twende kwenye hiyo Mathayo 20:11 na 12. Basi wakisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba. Kwenye Kiingereza anasema a good man of the house. Mstari wa 12. Wakisema hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu. Ni kweli walifanya kazi saa moja tu. Mashtaka yalikuwa ni nini? Ni ya ukweli. Nawe umewasawazisha na sisi tuliostahili taabu na hari za mchana kutwa. Kuna watu mkiingia kwenye mji hawataki muendelee. Wanasema kwenye huu mji si tumekaa muda mrefu. We ni nani unayetaka kufanikiwa hapa? We ni nani? Na ukiangalia kwa vigezo na masharti, wao kweli wamekidhi. Wao walitakiwa waendelee kuliko wewe. Wewe umetoka Mwanza, umekuja hapa Dodoma, umekaa Chang'ombe, alafu ndani ya mwezi mmoja unataka kufanikiwa. We ni nani? Si tumekaa miezi yote, tumekaa miaka yote. We ni nani ufanikiwe? Wangapi wananielewa ninachoongea? Accusations zinaweza zikawa ni za kweli, but you must have knowledge of how to deal with it. Kuna watu, kuna mashtaka yapo ambayo yamesimama, ambayo ndio ambayo yanakufanya uwe hapo ulipo. Kuna watu walichukua kesi yako wakapeleka kwenye mahakama za kiroho. Nilifundisha haya mambo. Kwenye mahakama ya kiroho, kesi yako iliposomwa ukaonekana kweli unakosa, kweli una hatia, kweli ukustahili, na ndio maana uko hapo. So lazima uwe unajua namna ya kudili na baadhi ya mashtaka ya kiroho ambayo yanaweza yakasababisha ukwame mahali fulani kwa muda mrefu. Kuna some delay zinakuja kwa watu kwa sababu ya mashtaka ya kiroho yaliyopitishwa kwenye mahakama za kiroho. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Hizo mahakama ndizo ambazo zinasema huyu mtu hastahili kupata mtoto, huyu mtu hastahili kuolewa, huyu mtu hastahili kupata hiki, huyu mtu hastahili. So you must know how to deal with those accusations in the spirit. Kwa sababu kuna accusation ambazo zinakufanya uwe nyuma kwenye maisha. Kuna mashtaka ambayo yanafanya biashara yako isiende. Kuna mashtaka ambayo yanafanya watoto wako wasiolewe. Makosa alifanya baba, Alafu yale mashtaka yakaletwa, akasema no, hawa watoto wake kwa sababu ya makosa ya baba 1 2 3 hatakiwi kupita hapa. Ni kweli baba amekula zabibu mbichi na watoto wamepigwaje ganzi? Si utasema hivyo? Lakini hayo ni mashtaka ya rohoni. Sitaki kuzungumza mengi kuhusu hayo. Nikuoneshe hapa utashughulikaje kwenye mashtaka kama haya. Jambo la kwanza, namna ya kwanza, ruhusu Mungu akutetee. Accept God to be your defender. Sometimes kwa makosa ulionayo, nobody can defend you. Nobody can defend you. Wangapi wananielewa? Yaani hata mchungaji wako hana nguvu ya kukudefend. Hata askofu wako hana nguvu ya kukudefend. Ukiangalia kosa lako ulilonalo, kweli umestahili kuyapata unayoyapata. Now you have to allow God to defend you, to stand on your case. Aingie kwenye kesi yako, aanze kukutetea. Kuna watu hawamuhitaji kufungua vinywa kuanza kusema nilistahili hapa. Kumbuka hawa watu waliingia saa 11 kwenye kazi, alafu wamelipwa sawa na wale walioingia alfajiri. So nani anayeweza kutetea hapa? Hakuna. Kwa sababu ukiangalia kweli, wakati wa mchana wa jua kali hawakuwepo, wakati wa kutoa jasho hawakuwepo. Alafu bosi anakuja, wao wamelima kivulini, bosi anawalipa sawa, na wao walikuwa na mashtaka ya kweli. So the only person ambaye alikuwa na uwezo wa kuwa defend alikuwa ni yeye aliyewaajiri. Mmenielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Nikuoneshe kwenye maandiko. Angalia kwenye Mathayo 20:14. Mathayo 20:14. Anasema hivi. Okay. Naye akamjibu mmoja, okay, chukua iliyo yako uende zako, napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. My God. Sichanganya hapo. Twende kwenye mstari wa 13. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Naye akamjibu, naye akafanya nini? Aliyekuwa anajibu hapa ni bosi. Wale watu walinyamaza kimya. The problem that we have, watu wengi ambao tumeokoka, kuna mahali ambapo unaanza kujitetea kwa kuonesha kazi zako. Angalia Mungu, najua mimi nimesaidia watu. Sometimes umesaidia watu, ila kuna watu wamesaidia watu kuliko wewe. So kama ni kwenye kufanikiwa, wao wamestahili kuwa mbele yako.